Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo tutapika jicho la mke mwenza la samaki zuri tamu sana. Kama hujawahi kusubscribe usiache kusubscribe na usiache kulike. Nimechemsha mayai 11, nimeyakata vipande hayo. Tutakuwa na vibati viwili vya samaki, karoti moja, kitunguu saumu, kitunguu maji, pilipili mbichi, kipande cha ndimu ama limau utatumia na spice tutaweka. Nimeweka mafuta vijiko 3, unaweza kutumia mafuta yoyote hapo ukapikia. Mimi nimetumia olive oil, lakini unaweza ukatumia yoyote. Nimetia kitunguu maji hicho kimoja, tutakaanga kidogo ili tuweze kutia vitu vingine. Nimetoa yale maji katika vibati vya samaki kama unavyoona hapo, nimekamua, nimetoa. Alafu tutaendelea na zoezi letu la kupika huyu samaki wetu. Nimeweka kitunguu saumu hapo kama unavyoona, utakaanga kama dakika moja, alafu utaendelea kutia vitu vingine hapo. Kama unavyoona, yani hili pishi ni rahisi sana kupika. Alafu hizi zinapendwa, ni tamu sana. Lakini watu washazoea kutia kuku za nyama, lakini za samaki pia nzuri. Kama unavyoona, nimeweka ile karoti yangu ambayo nimeipara vizuri kama hivyo. Nimetumia karoti moja kubwa, lakini pilipili boga nilikuwa sina. Wewe unaweza ukatia na pilipili boga ukakatakata kama hivyo ukaweka, inazidi kuleta testi nzuri. Sasa tunaweka ile samaki wetu ambayo nimemkamua maji kama hivyo, tutamtia hapo. Tutachanganya changanya kidogo kumkaanga, alafu utaendelea kutia pilipili zako, utatia chumvi, utaendelea kutia na spice ambazo wewe unaweza ukapenda kutia humo. Lakini huyu kumbuka ni samaki, hatakiwi maspice mengi. Unaweka kipande cha ndimu kama hivyo ili kwa ajili ya kuchapuza huyu samaki wetu. Na spice niliyotumia hapo, mimi nimetia pilipili ya unga nusu kijiko, nimeweka spice ya samaki nusu kijiko, nimeweka pilipili manga nusu kijiko, yani kijiko hakikujaa. Unaweza ukaweka pilipili manga hapo ili iwe nzuri, ichapuze zaidi, lazima pilipili manga iwe juu, yani uisikie harufu yake, usikie taste yake. Kwa mimi niliongeza. Kwa hiyo hapo nimetoa, nimesaga kidogo kama hivyo na hand blend, lakini kama huna unaweza kuchambua chambua tu vizuri, yani ukavuruga vuruga, ukaweza kufanya shepu zako. Lakini ukisaga inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu vile vitu vinakuwa viko vilaini na hili jicho lako litakuwa liko vizuri. Kwa hiyo kama unavyoona limesagika vizuri kama hivyo. Si lazima kusaga, nimesema unaweza kuchanganya kwa mkono tu, lakini ukisaga unapata, yani inazidi kuwa ziko nzuri zaidi. Kwa hiyo hapo tutatoa kiini cha yai, tutatia humo kama unavyoona, kwa sababu humu kwenye video yangu ya Asha Yummy nimepika za nyama. Andika Asha Yummy jicho la mke mwenza, utaikuta ya nyama ipo. Sasa hii inapika ya samaki. Kwa hiyo utafanya hivyo zote mpaka utamaliza. Umeona? Jamani, za samaki pia tamu, pikeni. Samaki wa vibati, samaki kama wa katlesi wa kawaida, fresh unaweza kufanya kama vile yule samaki wa kawaida, ukamchemsha, ukachanganya vitu, alafu ukachanganya na mayai yako kama hivyo, ukatengeneza jicho lako la mke mwenza. Kama hivyo unavyoona, utaweka shepu zako kwa design hiyo. Ni rahisi sana kufanya na linapendeza sana, na hasa kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani bwana, hizi asikwambie mtu, ukiziweka juu ya meza zikae hata dakika 2. Kila mmoja anazipenda, na unajua tena nimezichapua vizuri, kwa hiyo lazima utazipenda tu. Mashallah, kama unavyoona shepu zake ziko vizuri. Kwa hiyo hapo nimemaliza zote kutengeneza, tutaanza kwenda kuzipika. Lakini nimechukua mayai yangu mawili, kwa hiyo nitayapiga mayai yangu. Unaweza ukaweka na maji kidogo hapo, ukapiga yai lako vizuri.
ili lisiwe zito, liwe jepesi kidogo. Mimi nilitia maji kidogo, lakini sikuonyesha hapo. Kwa hiyo utaendelea kulipiga yai lako mpaka liwe liko vizuri. Sasa hapo utazichoma kama unavyoona mimi hapo nachoma, ila nitaonyesha video nyingine nilivyokuwa nimetia. Unatia tu kwenye yai alafu unazichoma kama hivyo. Ziko soft hizi, ziko nzuri na ni rahisi kuzipika. Kama una samaki wako basi leo hebu jaribu kupika. Umeona? Unatia katika yai lako. Kumbuka yai langu mimi nilitia maji kidogo, sikutaka lile liwe na mapovu sana, kwa hiyo nimefanya hivyo. Alafu ukilifanya likiwa jepesi kidogo liyai, zinatoka vizuri hizi. Haya mayai yanatoka vizuri. Kwa hiyo kama unavyoona kababu zetu za mayai za jicho la mke mwenza tunaliita, zimepikika na ziko nzuri kama hivyo. Sasa tutaenda kuangalia namna lilivyokuwa, liko softi na liko zuri. Tutaona jinsi lilivyokuwa. Mashallah, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu unapika namna iftari yako nyingine kama hiyo, tunaita kionjo hiki jamani, Si ndio? Kama unavyoziona mashallah zimetulia na ziko very kabisa. Hapo unaona sasa tunaangalia, tunalikata, liko softi na liko zuri mashallah. Usiache kusubscribe kama hujawahi, usiache kulike. Na watakia Ramadhan Karim. Bye.